Korea Kaskazini yafanya majaribio ya makombora yaliyopigwa marufuku ya msafara marefu. Korea Kaskazini imefanya majaribio ya kombora lililopigwa marufuku la masafa marefu ICBM kwa mara ya kwanza tangu 2017 kulingana na Korea Kusini. Maafisa wa Japani walikadiriwa kuwa iliruka kilomita 1100 kufikia mwinuko wa zaidi ya kilomita 6000, maili 3700. Kombora hilo lilianguka kwenye maji kusini mwa Japani baada ya kuruka kwa zaidi ya saa moja. Korea Kaskazini imezindua majaribio ya makombora hivi karibuni. Marekani na Korea Kusini zimesema baadhi ya majaribio hayo ambayo Pyongyang ilidai kuwa ni kurusha satelaiti yalikuwa ni majaribio ya mfumo wa ICBM. Mwaka 2017 kiongozi Kim Jong Un aliweka zuio la majaribio ya makombora ya masafa marefu na majaribio ya nyuklia kufuatia mazungumzo na rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump. Lakini mnamo 2020 Bwana Kim alitangaza hafungwi tena na ahadi hii. Umoja wa Mataifa umepiga marufuku Korea Kusini kufanya majaribio ya silaha za balastiki na za nyuklia na inaweka vikwazo vikali baada ya majaribio ya awali. Bana, tukiendelea kupeana update mbalimbali zinazoendelea kutokea nchini Russia katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwandishi wa habari wa Urusi auawa katika shambulio la makombora huko Kiev. Licha ya changamoto katika baadhi ya mikoa ya nchini Ukraine, Urusi inaendelea kuishambulia mji mkuu wa Kiev kwa makombora. Katika mojawapo ya shambulio, mwandishi wa habari wa Urusi ameuawa. Oksana Baulina alikuwa akiripoti kutoka Kiev na mji wa magharibi wa Lviv kwa tovuti ya uchunguzi wa Isinda, chombo hichi kilisema katika taarifa. Alikufa wakati akitengeneza filamu kuhusu uharibifu katika wilaya ya Podil ya Kiev, iliongeza. Hapo awali Baulina alifanya kazi kwa wakifu wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny na aliondoka Urusi. Katika taarifa nyingine ni kwamba NATO kutuma wanajeshi zaidi Ulaya Mashariki. Kwa upande wa kidiplomasia, NATO italazimiwa kuidhinisha ongezeko kubwa la vikosi vilivyotumwa kwenye ubavu wake wa mashariki, katibu mkuu wake Jens Stoltenberg anasema. Bwana Stoltenberg alikuwa akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari katika mkesha wa mkutano wa dharura kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Aliahidi askari zaidi ya Hungary, Slovakia, Bulgaria na Romania. NATO pia itakubali msaada zaidi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na ulinzi mkubwa dhidi ya matumizi ya silaha za kemikali, kibiolojia na nyuklia. Katika taarifa nyingine ni kwamba Uingereza kuvipa vikosi vya Ukraine makombora zaidi ya 6,000. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatazamiwa kutangaza siku ya Alhamisi kwamba Uingereza itapatia Ukraine takriban makombora 6,000 ya ziada katika mkutano wa viongozi wa NATO na G7 mjini Brussels. Johnson pia atatangaza ufadhili wa euro 25,000 milioni sawa na pound milioni 33 kusaidia kulipa wanajeshi na marubani wa Ukraine. Serikali ya Uingereza pia itatoa euro milioni 4 kwa BBC World Service kusaidia huduma zake za lugha ya Kiukraini na Kirusia katika eneo hilo. Uingereza itashirikiana na washirika wetu kuongeza uungaji mkono wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraini, kuimarisha ulinzi wao kadri wanavyobadilisha wimbi la vita hivyo, Boris alisema. Mwezi mmoja katika mgogoro huu, jumuiya ya kimataifa inakabiliwa na chaguo: tunaweza kuweka moto wa uhuru nchini Ukraine au kuhatarisha kuzimwa kote Ulaya na duniani kote. Uingereza ilisema kifurushi hicho kipya kitakuja juu ya takriban makombora 4,000 ambayo tayari yametolewa na Uingereza kwa vikosi vya Ukraine. Ufadhili wa hivi punde zaidi na pamoja ya euro milioni 400 ambazo tayari zimetolewa katika msaada wa kibinadamu na kiuchumi, walisema maafisa wa Kiuingereza. Wanajeshi wa Urusi wasio na motisha huenda wakazingirwa Ukraine, Uingereza imesema. Vikosi vya Ukraini vinavyoongeza shinikizo kwa wanajeshi wa Urusi wanaokalia eneo la kaskazini mashariki mwa Kiev, kulingana na tathmini ya hivi punde ya kijasusi kutoka Wizara ya Ulinzi nchini Uingereza. Ukraini inaeleza kufanya mashambulizi yaliyofanikiwa dhidi ya Warusi nje ya mji mkuu. Ripoti inasema Waukraini labda wameiteka tena miji ya Makariv na Moshchun. Kuna uwezekano wa ukweli kwamba vikosi vya Kiukraini sasa vinaweza kuzunguka vitengo vya Urusi huku Bucha na Irpin, inaripoti Mod.
Maafisa wa kijeshi wa Uingereza wanaona kuwa wanajeshi wa Urusi kwenye mihimili ya kaskazini mashariki mwa Kiev wanakabiliwa na masuala makubwa ya usambazaji wa motisha. Kuna uwezekano kwamba mashambulizi ya kukabiliana na Ukraine yaliyofanikiwa yatavuruga uwezo wa vikosi vya Urusi kujipanga upya na kuanza tena mashambulizi yao kuelekea Kiev. Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali zinazoendelea katika vita dhidi ya Ukraine na Urusi ni kwamba timu ya Tiger katika ikulu ya White House inapanga mikakati ya kujibu tukio au matukio ya nyuklia kutoka nchini Urusi. Timu ya ushauri wa usalama wa taifa wa Marekani imekuwa ikifanya mazoezi ya kimya kimya ili kutoa majibu tofauti yanayoweza kutokea ikiwa Urusi itatumia silaha za kikemikali, kibiolojia na nyuklia, kulingana na New York Times. Kundi hilo pia linafanya vikao maalum ili kubaini jibu iwapo Moscow itapanua vita vyake katika maeneo mengine jirani, gazeti la New York Times linaripoti. Na wanajadili njia za kuwasaidia washirika wa Ulaya huku wakihangaika kuwapokea mamilioni ya wakimbizi wanaoondoka nchini Ukraine. Kinachojulikana kama timu ya Tiger ya White House iliyoundwa mnamo Oktoba kulingana na Washington Post. Hizo ni baadhi ya update zinazoendelea kutokea nchini Ukraine. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Mimi ni Mando kutoka hapa Bongo5.